Tuko na ziara za kimkakati kutembelea miradi mikubwa ambayo iko wilayani Kisarawe, lakini kutembelea wawekezaji wetu kuona wana changamoto gani. Lakini leo tumebahatika kutembelea hoteli kubwa sana na nzuri ya kisasa kutoka kwa dadangu Rehema, ambaye yeye amejichanga afa akapiga kitu hapa nyuma. Ni hoteli moja nzuri sana, kutoka airport hadi hapa ni kilomita 12 na kutoka posta hadi hapa ni kilomita 24. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ukitaka sehemu tulivu nzuri na ya kulala njoo Kisarawe. Kama tulivyowaambia kwamba awamu ya sita kazini, unapiga kazi, unapata sehemu ya kupumzika na mama, baba, watoto, mbebizi, kama una mchumba, hata ikibidi kama una mchepuko ambaye unaona anakufaa kukuliwaza, njoo naye Nakupenda Africa. Ni sehemu nzuri, kama mnajua kwamba Kisarawe ni sehemu ambayo ni nzuri mno kwa usalama, huko hata mbwa hakuumi. Lakini vile vile dada yangu Rehema ameniambia kwamba ukitaka harusi, send off, kitchen party, birthday, semina, vyote. Lakini kizuri zaidi mambo ya lishe, kuna vyakula vya asili hapa vya kila aina hapa unapata. Wale nawaambiaga kuku wenye hipsi, ng'ombe wenye hipsi, mbuzi wenye hipsi, yuko kwa dada Rehema hapa. Na unaona mzigo umekubali, mimi tajiri mwenyewe mnamuona. Yuko vizuri. Na mimi baada ya mwisho mwezi huu nitachukua wakuu yangu na wakuu wa idara na mheshimiwa mkurugenzi waje wapumzike baada ya kazi. Na ninaahidi mtumishi yeyote anayefanya vizuri anakuja hapa analala Jumamosi, Jumapili, kwa sababu kwamba motivation ni sehemu ya kufarijiana. Nikupongeze sana dadangu, hongera sana.
Asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa.
Hapa naomba nikuhakikishie utapata ulinzi masaa 24, watu waje waenjoy maisha, hutopata usumbufu wowote. Mtu yeyote anayekusumbua hapa ni bipu tu, mimi najua tajiri amesumbuliwa.
Asante sana mheshimiwa.
Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuelekeza wasaidizi wake, wawekezaji wote wafanye kazi katika mazingira mazuri. Ndio maana kwenye ziara yangu leo nimeamua nikupitie, nikuangalie, nikupongeze. Wewe ni mwanamama, unaonyesha ni jinsi gani akina mama walivyo waaminifu, wapambanaji, wawajibikaji. Hawa wanaopiga piga kelele achana nao, songa mbele. Tafuta pesa mpaka watu wakikuona barabarani magari yanakupisha. Umewekeza hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, nitakuja na kuu yangu hapa tuenjoy tule msosi sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mungu akubariki sana. Na mkurugenzi yuko hapa, na afisa biashara aje hapa wapeane namba mkurugenzi.
Karibuni sana.
Hakikishe kwamba wanamsaidia huyu mama asipate changamoto nzuri. Ikibidi hili jengo lingine liishe haraka iwezekanavyo. Tumeona mazingira mazuri, vyumba ni vizuri, kila kitu kiko vizuri. Pembeni huko kuna msitu wa Pugu Kazimzumbwi, lakini sehemu ya kuogelea, sisi ambao tunajua kuogelea, mpaka na watoto wana swimming pool zao. Tunaishi kisasa. Kisarawe yajayo yanafurahisha. Mwenyezi Mungu akubariki. Usisahau Oktoba kutiki. Muombe Mheshimiwa Rais. Bila Samia msingewekeza hivi. Ameweka mazingira mazuri sana, ameweka wapatia wafanyabiashara fursa nzuri. Na nyinyi watumishi wanakupenda Afrika, muwe waaminifu. Vaa pendeza, hudumieni vizuri watu. Mtu akija akiweka oda ya chakula on time. Ingizeni hii hoteli kwenye website, watu waione haraka iwezekanavyo. Na mimi nitaendelea kuwa balozi wako kwamba Kisarawe, kwa sababu umekuja hapo umelipa kodi, mapato yanaongezeka, umeajiri watu. Na nyinyi mliajiriwa, kuna watu wanatafuta pesa, mtu anatembea mpaka kiatu kinaisha. Tumikieni watu vizuri, hudumieni watu vizuri. Moja ya mhudumu ni kuwa mnyenyekevu, mtiifu, muda wote umetabasamu, hata kama unaumwa tumbo, mteja asijue kwamba unaumwa tumbo, ili mradi upate huduma nzuri.
Amina.
Mungu akubariki sana, hongera sana sana.
Asante sana.